Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli, bado tuko katika barabara ya Nyerere ambapo season ya kwanza ilianzia uwanjani Airport na sasa hivi tupo hapa maeneo ya Karakana. Ya kama unavyoweza kuona pale ni Karakana, na uelekeo tunaenda kuitafuta Mchicha then TAZARA mpaka Mungu akipenda mpaka tunafika maeneo ya Sigara. So hapa ndani ni ofisi za TAZARA ndo zimeanza, unaweza ukaona hapo mbele Tanzania Zambia Railway Authorities, TAZARA Dar es Salaam Workshop. Yeah. So lengo ni nini? Lengo ni kuwaonesha mabadiliko makubwa ambayo yanatokea katika barabara hii hapa ya Nyerere ambayo sasa hivi imekuwa totally completely imeshakamilika katika mfumo wa kuweka mwendo kasi. Kinachosubiriwa hapa ni gari tu za mwendo kasi zianze kufanya kazi soon as possible. Yeah. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. So tuendelee. Alafu na utaniambia tuendelee kupiga story hapo chini, uniambie maeneo haya hapa. Hapa ni maeneo ya Karakana, pale ni kituo cha Karakana kinaitwa. Uniambie maeneo haya hapa ya Karakana zamani kulikuwa kunaonekanaje? Yeah. I hope lazima utakuwa una kumbukumbu au sometimes pamekupoteza. Hii hapa ni ofisi. Hii nahisi ndio ipo miaka yote hii. Hii TAZARA. Kwa hiyo ukiangalia TAZARA basi utakuwa unajua labda ilikuwaje. Ya haya hapa ni malori nayo yamebeba kopa sijui. Ya so twenzetu. Kwa hiyo miongoni mwa mabadiliko ambayo yapo katika barabara hii hapa, kwanza ni kuwekwa mwendo kasi, lakini pili ni kupandwa miti na kukamilisha sidewalk. Ya kwa unaweza ukaona hii miti imeanzia Bibi Titi Muhammad mpaka Pugu Road kule juu kabisa. Ya na kwa nini? Sababu ni moja tu kwamba zamani kabla haijatengenezwa hii barabara kuwekwa katika hivi unavyoiona, ilikuwa ina miti pembeni. So katika kupanua barabara na kuitengeneza kisasa zaidi hivi kukidhi mahitaji ya jiji, ndio miti ilikatwa. Kwa hiyo wanafanya reforestation. Afforestation, kupanda miti. Kwa hiyo wanapanda tena miti hapa na inahudumiwa na tunashukuru inakuwa. Ya. Lakini hali ya usafi nayo wewe mwenyewe unaweza ukaona ipo katika kiwango cha kuridhisha kabisa. Hasa unaona kama magari marefu kama yale pale. Yale ndo mara nyingi yanakuwa yanakwangua taa. Unaona mzigo ule? Ngoja tuone katika zile taa itakuwaje. Umeona eh? Ah, ile haijagusa lakini ndio yanakuwa kama vile sasa ndio yanagusaga taa zile. Ya, ndio nikasema kwamba watu hao hapo wanaoharibu wakamatwe walipe. Ya. So twenzetu. Ukipita hapa hivi, hii ukipita barabara hii hapa ukinyosha moja kwa moja unaenda kutokea hadi Yombo hii. Hapa ni Mchicha hapa, panaitwa Mchicha. Ya, watu wengi nadhani mnapafahamu, ni maeneo maarufu sana, ameshapaimba sana. Anaitwa nani yule? P the MC. P Mawenge ameshapaimba sana maeneo haya hapa ya Mchicha. Aha. Kwa hiyo ukinyosha ile barabara unaenda kutokea maeneo ya Yombo na kwa Biti Musa sekondari. Ya, hapa ni Mchicha. Aha. Ya. Na hivi ndivyo panavyoonekana. Na hapa chini hapa unaona kuna mfereji hapa. Lakini kama nilivyokuambia sasa hivi mifereji yote inafukia, mifereji yote inafukiwa, inazibwa kama hivi hapa. Ya, na mtu unatembea kwa raha mustarehe kabisa. Ya. Umeona, hicho ndio kituo cha basi cha mwendokasi Mchicha. Ya, mambo ndivyo yalivyo. Ndani ya barabara hii hapa ya Nyerere. Ya. So ya. Shehe, kwa nini usipite huku?
Yeah. So haya ni maeneo ya Mchicha. Huko hakutoshi mpaka upite huko. Yaani ndio shida ya bodaboda. Sasa huko hakutoshi mpaka napita huku, hata sielewi. Yeah. Hapo mbele yangu ni kiwanda cha Azam Buguruni. Iko hapo kikubwa unachokiona. Yeah. Afu hapo ni flyover ya Mfugale. Yeah. Ndio ya kwanza hii hapa Dar es Salaam. Yeah. Mfugale. Na hapa napo foleni yake ilikuwa so poa hapa. Kabla ya hii poa ilikuwa so poa. Lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa imepungua sana. Yeah. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Haya ni maeneo ya TAZARA kama nilivyokuambia. TAZARA. Yeah. Hapo nyuma tu tumetoka Mchicha, kituo cha Mchicha. Hapa sasa hivi tushaingia TAZARA kabisa yani. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe.
Ndo Mfugale hiyo she. Afu huku hapa ndani ndo TAZARA. Tanzania Zambia Railway Authority. Kapiri Mposhi hiyo. Yeah. Hapo ndani kuna Wabongo na Wazambia wanafanya kazi pamoja. Na ukienda Kapiri Mposhi pia kuna Wabongo na Wazambia wanafanya kazi pamoja. Ni uhusiano wa kikanda ndio tunasema. Yeah. Hapo ndani hapo. Lakini hii hapa ndio flyover yetu ya hapa Buguruni ya TAZARA. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mambo yalivyokuwa mazuri. Unaona? Niambie kama ushawahi kutumia station hii hapa ya TAZARA, mwaka gani na hali ilikuwaje, ulikuwa unaenda wapi? Niandikie chini hapa. Yeah. Unaona? Na inatumika sana hii station kushutia video za wasanii mbalimbali. Yeah. Ni miongoni mwa miradi ya kihistoria kati ya Tanzania na Zambia. Huku Temeke, umeona huko eh? Huku Temeke, huku Ilala. Ah, oa, Dar es Salaam sasa hivi safi. Oh, Dar es Salaam sasa hivi safi. Ah, safi. Wewe utaniandikia chini hapo. Tangu tumeanza tarehe nani airport mpaka hapa. Kuwa mkweli. Sasa hivi safi. Hata mitaro si unaona? Yeah. Hapa ndo flyover yetu. Yeah. Yeah. Hapa sasa ni makutano ya Nyerere na Mandela. Wote ni prominent figures, African prominent figures. Nyerere na Mandela. Hii inanyoosha ni Nyerere. Hii ilokatiza hivi hapa ni Mandela. Ukienda hivi Ubungo mpaka Nyerere Road mpaka Morogoro Road, ukirudi huku unaenda Kurasini. Yeah. Unaona hapa sasa hivi hapa foleni sio kubwa kama zamani. Zamani ilikuwa hatari hapa. Hapa zamani ilikuwa sio poa hapa. Hiyo tuone tunavuka vuka vipi hapa. Yeah. Hao wanaenda bandarini huku. Huku unaenda kutokea Morogoro Road safari hiyo. Yeah.
Juu unaona pameandikwa pale Mfugale Bridge. Yeah. Hapa sasa tunaweza kwenda. Ya, na kibao hiki hapa kinaonyesha Mandela Road. Na hapa ni Dar Group. Dar Group panaitwa. Ya. Ni maeneo fulani vya da hospitali ile inaitwa Dar Group kama unajua, ndio inapatikana hapa. Ya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii hapa Dar Group. Umeona hapa TAZARA Dar Group. Hapa ndani ndo TBC. Hapo ndani ni TBC, shirika la utangazaji Tanzania, Tanzania Broadcast Corporation. Humo ndani TBC. Yeah.
Hiyo naweza kusema ni kwamba hello. Wa alaikum salam. Shikamoo. Uko salama tu. Wepi? Ngoja basi, ngoja nitampigia nimwambie. Wanazika lini? Basi anaitwa nani umesema? Sawa, ngoja nimpigie. Yeah, so kama unavyoweza kuona hapa tunakaribia Sigara. Yeah. Hapa tulipo ni mitaa ya Sigara. Unaweza ukaona Mfugale ni pale. Yeah, so twenzetu.
Baba unatuchukua?
Bana. Hapa ni Sigara. Umeona bango hilo hapo eh? Airport ukinyoka T25 Ndizi Mpoti, T25 Ubungo. Hapa ndo Sigara penyewe sasa. Unapaona hapa eh? Sigara. Tanzania Cigarette Public Limited Company, TCC, rasilimali ya Tanzania. Hapa. Nadhani sasa tutakuwa tumekamilisha full road kuanzia Bibi Titi mpaka Nyerere Road. Yeah, nadhani utakuwa umepata picha inafananaje barabara hii ya Nyerere kwa sasa. So mimi naomba tu unisaidie kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ikiwa tunaelekea kumaliza maliza video hii hapa. Yeah, sababu tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kukava barabara hii hapa. Yeah, lakini unaweza ukaniandikia chini kwenye comment hapo maoni yako ni yapi, ikiwa sasa tunajiandaa, tupo katika harakati za mwisho mwisho kupokea mwendokasi katika barabara hii hapa. Kwa hiyo niandikie chini hapo lakini pia share na mimi kumbukumbu zako katika barabara hii, mambo yalikuwaje, miaka gani? Basi nitafurahi sana kusikia hiyo. Yeah. Mimi binafsi naweza nikasema nimeridhishwa sana na kiwango cha usafi katika barabara hii. Mambo ni mazuri. Yeah. Miti imepandwa na inamwagiliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba mambo yapo vizuri sana katika kipande hiki hapa. Yeah.
Ndio kule kwa chini kule naona unaiona skyscrapers zile za Dar es Salaam. Yeah. Na kitu kingine ambacho naweza nikakukumbusha ni kwamba kama unataka kuona view ya Nyerere Road kwa juu, tembelea kwa Explore with Beltin katika Instagram yake, na hata hapa TikTok, hapa YouTube ameposti view ya hii barabara kwa juu. Yeah. Mimi nimekuletea from the ground, yeye amekupigia ile shot ya juu. Oya, ni unyama sana. Na barabara zinafagiliwa, to be honest. Yeah, mtu asije akasema oh sijui nini, inafagiliwa. Yeah. Hapo hapo hilo jengo unaliona mbele hapo zamani lilikuwa linaitwa Uchumi Quality Center. Sasa hivi linaitwa Home City. Yeah. Ni miongoni mwa majengo ambayo zamani tulikuwa tunakuja kushangaa sana hapa. Na kama sikosei, Clouds Media imeanzia mitaa hii. Sijui si ndo huku Quality Center. Uchumi walikuwa wanasema kitega uchumi, sijui ndo hapa au sijui mjini. Lakini ndo kama unavyoweza kuona. Hapa palikuwa Quality Center Uchumi. Sigara. Na pamepandwa maua safi kabisa. Hapa. Hadi wakati mwingine.